Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimesimamishwa na khatibu. Mimi naitwa Amiri Muhammad Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Ilemela.
Asante, asante.
Nimesimama Sheikh wa mkoa hapa kwanza kuleta salamu za mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza Sheikh Saidi Mtanda. Anasema yuko pamoja na wewe na akasema kwenye jambo hili ameniagiza mimi.
Inshallah. Asante.
Lakini salamu za pili ni za mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa tulipo Nyamagana, Mheshimiwa Bi Amina Makiragi.
Inshallah.
Kwa mujibu wa sheria zetu sisi watu wa serikali, hairuhusiwi kuzungumza mkuu wa wilaya moja nje ya mipaka yako,
La.
ndio sheria. Kwa hiyo ilitakiwa lazima niombe idhini kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kumwambia kwamba niko katika wilaya yako na nimealikwa kwenye maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na leo kila aliyesimama kupewa kusoma ametendea haki alichosoma.
Allah.
Watu walikuwa wanashindana tu hapa,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
lakini mimi akishasimama Sheikh Abu Jadawi huwa sihitaji kuzungumza.
Abu Jadal.
Allah amemjalia, kwanza alisoma,
Mashaallah.
sauti anayo, mpangilio wa hoja umekaa sawa sawa, lakini anayo sauti ya mamlaka.
Mashaallah. Mashaallah. Allah.
Sasa akisema yeye, sisi tunapenda kusikiliza tu. Kwanza umetumia muda mchache, kwa sababu tulikubaliana mimi na wewe hapa kwenye hadhara hii, mimi nisiseme chochote, yangu yote useme wewe na yote umesema.
Mashaallah. Asante.
Watu wa aina yako ni lazima tuwaombee dua, Shekhe wa mkoa, na tuwatunze inshallah, kwa ajili ya kufanya Waislamu wasikie.
Amin ya Rabbil alamin.
Na kwa kuwa shekhe yeye akishasema sisi tunaokuja hatupati tabu, hata mimi tabu sijapata. Kwanza amezungumza jambo la amani, na amani kamaliza, na ametoa reference nyingi. Wakati mwingine na sisi viongozi wa serikali tunataka nafasi kuwasikiliza mashehe zetu.
Mashaallah.
Na mimi leo nimefurahi, barazanji imepigwa vizuri, dufu limetembea, mawaidha yametolewa, lakini Qur'ani, waliokuja kusoma Qur'ani hapa hawa nao wafanyiwe dua, mabingwa.
Allah. Sallu ala nabi.
Sasa amesema shekhe wetu juu ya amani na kujipamba na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi shekhe wa mkoa nimetumia dakika nyingi, zitakuwa 5.
Ruksa sema bwana.
Hapa kwenye tabia alianza kusema Allah subhanahu wa ta'ala
Ila jalal.
kuzibashiri na kuzimwagia sifa tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Jambo linalokosekana leo shekhe wa mkoa katika vijana wetu, kujinasibisha na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja nilikuwa sio mkuu wa wilaya, nikakutana na mkuu wa wilaya mmoja, rafiki yangu, ana walinzi wengi wengi. Hii kisa nitakisema mwishoni. Tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeziacha. Yumkini ndiyo kuna mambo yanatokea. Ngoja niwape mfano mmoja tu. Kama kila kijana hapa atasemwa kwamba kijana huyu Swadikul Amin hawezi kukosa kazi. Narudia tena. Kama kuna kijana hapa akisimama, sisi wote tukakubali kwamba kijana huyu ni Swadikul Amin, hawezi kukosa kazi.
Allahumma salie mtume.
Maana sasa hata mtu mwenye hela ana wasiwasi akifungua biashara anamweka nani? Wako wapi maswadikul amin? Sifa hii ni ya vijana wa Kiislamu. Lakini leo ukipelekwa kwenye biashara, mzazi wako mwenyewe anakuambia we kijana umeajiriwa pale, usikae bila maarifa mengine kuangalia angalia. Aangalie nini wakati analipwa mshahara?
Sahihi maneno.
Lakini pia tumepunguza nguvu katika kufanya kazi. Waislamu tumepunguza nguvu katika kufanya kazi.
Kazi.
Leo wazee hao wote mnaoona, kila mzee unayemuona hapa atakwambia na shamba langu Misungwi, na shamba langu Magu, na shamba langu Kayenze, na shamba langu eneo fulani. Kwa nini walichukua mashamba na wamezaliwa hapa mjini?
Allahu Akbar.
Wewe unasema kulima kazi gani? Falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababina al-ma'a.
Oh, Saba.
Kutunza ni ruhusa, ila sirfa ni bid'a. Sallu ala nabi. Endelea baba.
Maana leo ukimwambia Sheikh Kabeke, kuna watu ukiwaambia nendeni shamba tukalime, atakwambia kazi hii haikutajwa kwenye Qur'ani. Lakini kwa nini nyinyi kina Sheikh Kabeke kila mmoja ana shamba?
Allahu
Mimi nitakaa hapa tu kwenye mambo mawili. Kwanza, mtu mkweli na mwadilifu. Na vijana wengi mnaharibikiwa au tunaharibikiwa kwa sababu ya kutokuwa wakweli na waadilifu. Lakini tunaharibikiwa kwa sababu hatutaki kufanya kazi. Na Shekhe Abdul Jadai, ukipata maulidi nyingine ugongee msumali juu ya Waislamu kufanya kazi za halali.
Allahu Akbar.
Fundi baskeli kazi hiyo, si ndio shekhe?
Naam.
Fundi pikipiki kazi hiyo.
Naam.
Kwani kuna shida gani Muislamu kuwa wewe mwalimu wa madrasa alafu fundi rangi? Kuna shida gani?
Hakuna shida.
Kuna shida gani kuwa shekhe wakata aliyakuwa dereva wa aisi? Au hamjanielewa?
Muhammad.
Hata imamu anapata udhuru, sio? Hapa msikitini una. Kwani unataka kuniambia imamu hapa swala zote anaswalisha yeye? Tena maimamu wakubwa wanafanya hivi, wanasomesha vijana hawa, kazi yao kuswalisha adhuhuri la asiri. Imamu mwenyewe kazi yake alfajiri, maghrib na isha.
Naam.
Mipango inakwenda,
Sana kupiga mzigo.
anakwenda kufanya kazi.
Kunaye shehe wakata ni dereva bodaboda.
Uislamu unahitaji vijana wa kufanya kazi.
Asante.
Ili swala la amani amelisema shekhe, mimi sigusi kabisa huko, maana tukisema mnasema oh, mnalipwa mshahara nyie. Sheikh Kabeke, mimi hapa na shangazi yangu hapa nisilipwe mshahara, nitakula wapi?
Lazima ulipe.
Lazima nilipwe. Shekhe, hii nimekutunza, jazakallah khair.
Mashaallah, asante.
Tumsalie bwana Mtume.
Asante bwana. Asante bwana.
Mzigo mwingine unaleta kwangu kwa shekhe?
Na kwako Sheikh.
Kwangu. Amina inshallah. Na niwaambie leo maulidi hii, mmoja ya watu walionifanya nije ni mwenyekiti wa JUAKITA wa wilaya ya Nyamagana.
Swali ya Mtume.
Amenipigia simu zaidi ya mara 7 akinisisitiza nije. Mama yangu kwa kweli na mimi nakupenda mama yangu inshallah. Hebu hizi zote mpelekee mama pale. Hizi nimezirudisha inshallah, mpelekee mama.
Sallallahu
Na mimi nataka kwenda peponi. Bi amwalikum. Amina inshallah. Amina inshallah. Na mama yetu amesifiwa katika jitihada. Sio jambo dogo kumkuta mama anajitoa, anafanya shughuli zake, anafanya mambo yake. Tuwaombee dua wazee wa namna hii.
Amin.
Lakini na nyinyi mpate darsa, akina dada mnaokuwa au wenye viti wa JUAKITA, makatibu, msidhani wamekuwa tu ndio walikuwa kwanza kama nyie. Chukueni ilmu hiyo ya kuongoza, na ilmu ya kuongoza imetoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Allah. Sheikh Kabeke, mimi leo nisiseme sana. Kwanza nimefurahi katika maulidi iliyonifurahisha ni pamoja na hii.
Allah.
Kwanza nimetimiza dhima ya mama.
Mashaallah.
Maana mama alisema mwanangu usipokuja sitajisikia vizuri. Na mimi nikasema hapana, inshallah Nilipangiwa majukumu mengine, ili utaniombea radhi kwa sababu tulikuwa hatujazungumza. Nilitumia umangimeza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alinipangia jukumu lingine, nikamwambia mimi nimepangiwa jukumu na shekhe wa mkoa, sasa uongee naye ili nisiende kwa. Akasema basi jukumu hili nampa mwingine, wewe nenda kwenye jukumu alilokupa shehe wa mkoa. Kwa hiyo ukiulizwa pita kama mapito haya.
Swalia Mtume wangu wangu.
Allahumma salli.
Maana tukuzungumza sasa, lazima niseme. Anaweza akaulizwa, sema bwana ulimtuma? Sema sikumtuma, tayari nitakuwa kwenye matatizo. Niwakumbushe Waislamu, Mwanza hii ni mali yenu nyinyi na watoto wenu, nyinyi na vizazi vyenu. Sisi tunapita. Yaani unauona ukuu wangu wa wilaya huu una mwisho na utaondoka, na nitarudi kwetu Kiwawa, Kilwa. Mwanza hapa kwenu. Mkichoma mnachoma mali zenu, mkichoma mnachoma miji yenu, na hamtajitendea haki katika mji wenu. Hasa vijana wa Kiislamu, tumieni muda mwingi kuwasikiliza mashehe. Leo nilikuwa nazungumza na Sheikh Abu Jadawi hapa. Hata sisi mashehe, anapokaa shekhe wa mkoa hapa, ukitaka kutoa mikono njoo uanze kwa shekhe wa mkoa. Sisi kule kwetu ukianzia kule watu wote hawapokei mkono mpaka uje kwa shekhe. Ndio itifaki. Tunafundisha kidogo na itifaki.
Asante.
Ukimaliza kusema njoo kwanza kwa shekhe wa mkoa, ukimaliza kusoma njoo kwanza kwa shekhe wa mkoa, alafu ndo uende kwa watu wengine. Tunakwenda kwa madaraja na Allah anampa amtakaye. Kwani alijichagua tu kwamba bwana Sheikh Kabeke ndio shehe wa mkoa? Ingekuwa hivyo mimi ningetangaza kama bwana mimi ni shehe wa wilaya. Shehe wangu. Shehe wangu yuko hapa, moja ya mashehe wa wilaya watulivu kabisa.
Allahu Akbar.
Allah akulipe kheri.
Amin.
Nilimuona juzi hapa, mimi hukuniona, lakini ulinifundisha hikma kubwa sana. Utakumbuka hii siku na kukumbusha, ilikuwa kama saa 9:30, unanunua viazi kwenye kona ya Sabasaba. Pale Sabasaba kama unaenda Buswelu hapa Shell.
Ameshakumbuka. Nunua viazi.
Hikma aliyoitumia pale ndio namna ya viongozi wa dini wanapaswa kuwa. Mimi nilikuwa kwenye gari mbali, nimemuona shekhe wangu kwa namna alichofanya. Allah akulipe, Allah akulipe khair. Utulivu wake, namna anavyonunua na namna anavyogawa mafungu kwamba na huyu apate riziki. Inawezekana hajauza. Shanga shekhe, mbona leo anakusanya viazi vingi? Lakini mimi nikapata hikma pale, kwa sababu aliponunua fungu moja, kuna mama mwingine wa pembeni akaongeza fungu lingine. Yumkini alikuwa alitaki, lakini aliona hali ya meza namna ilivyo. Ukuniona nimekukumbusha kitu ambacho hujaniona na hatujasema, lakini mimi nilikuwa maeneo yale. Kwa sababu mimi wakati mwingine ukuu wangu wa wilaya unatembea kwa miguu na nini. Hiki cheo katoa Allah, kuna siku atakichukua hiki. Siwezi kuwa mkuu wa wilaya milele. Na Allah ameshasema, sio mimi huyo. Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu ya kawaida na ndugu zangu, basi kinialika kuja kula ubwabwa, alhamdulillah. Hamjanialika, insha Allah nitaomba dua. Sheikh wa mkoa, tunakuombea wewe pia dua. Katika mtu amesemwa kwa niaba yetu ni Sheikh wa mkoa. Umesemwa sana kwa niaba yetu sisi serikali, ni wewe Sheikh wa mkoa. Lakini wewe ulijali kwanza umuhimu wa Mwanza, umuhimu wa eneo unaloliongoza, haki za kiongozi kwa watu wanaowaongoza.
Allah.
Allah akulipe inshallah.
Amin.
Na mashehe wa kata, Allah, mashehe wa wilaya Allah awajalie, na mashehe wa kata pia Allah awajalie. Tunasubiri maulidi ya kule Igombe inshallah. Tulishakubaliana ili shehe wa mkoa kama Igombe haitafanya maulid tutatilia mashaka nafasi ya shehe. Na mimi niko tayari, nilishakwambia uje wakati wowote, mchango wangu nitautoa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Huyu shekhe wangu nikienda kule ndo nakutana naye, nikienda Igombe mara nyingi naenda kutafuta kitoweo kule, sisi watu wa pwani kwenda kutafuta kitoweo nakutana na shekhe wangu msikitini kwake pale, basi mambo yanakwenda. Mwisho na kwa umuhimu kabisa, msiache kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu amemfanya yeye kuwa rais na hakuna namna nyingine mpaka Allah mwenyewe atakapotaka.
Na hiyo ni sio maneno yangu mimi Mkalipa, ni maneno ya mgawa vyeo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Tusiache kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana kuna wengine wana maneno ya kitoto. So huyu tunataka ajiuzuru. Yule sio rais wa TFF, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu.
Yo.
Tumswalie Bwana Mtume.
Allahumma salli.
Msiache kumwombea dua makamu wa rais, waziri mkuu na sisi wasaidizi tunaosaidia chini.
Amin ya Rabb.
Mwanza hii Sheikh Kabeke ni mali yenu. Mwanza hii mmepewa dhamana nyinyi viongozi wa dini. Na kwa kuwa hadhara hii ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Kabeke, wewe unao wajibu katika Mwanza hii.
Sallallahu alayhi.
Fanya kila dua unayoona inafaa ili kuifanya Mwanza iwe salama.
Ya Rab.
Hauwezi kukaa tu Sheikh wa mkoa ukasema usiombe. Wewe kuomba ni wajibu wako, kusema ni wajibu wako, kutoa miongozo ni wajibu wako, kwa sababu utaulizwa.
Allah. Sahihi maneno.
Mimi nilisema sisemi, na bahati mzuri hata hapa leo nimeuliza Sheikh Abdul Jada, hivi hili jengo gani? Nikaambiwa hiyo hospitali ya wilaya. Nilikuwa hata sijui. Mimi njia hii nishapita siku moja, tumeenda gerezani juu. Hapa katikati hapa nilienda gerezani juu. Sasa sikuona hii. Ndo naambiwa bwana hiyo hospitali ya wilaya. Alhamdulillah, hiyo jiografia nimeipata.
Alhamdulillah.
Lakini pia shekhe, tuwaombee dua viongozi wa msikiti huu, hadhara hii umesema historia yake. Nadhani katibu mstaafu kaka yangu kutoka Lindi amesema historia ya msikiti huu. Ni moja ya misikiti, ni chemchem ya mafanikio ya Uislamu ndani ya mkoa huu. Allah awalipe nyinyi viongozi na awajalie tukutane wote peponi inshallah.
Amina ya Rabbi.
Sheikh Kabeke, mimi nimesema kwa kadiri ya ulivyotaka niseme, lakini leo nimekuja kuwasikiliza mashehe.
Asante. Inshallah, amin.
Ila hivi dufu ndo limeisha?
Bado.
Eti shekhe ndo umeshafunga?
Bado yuko la Kabuhoro.
Kabuhoro sijawasikia leo. Wako wapi? Sasa zile dakika zangu nimewapa wao, tuseme inshallah.
Allah.
Waafu minkum wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.